Ni mtoto wa Mudi anazidi kulitia fedha taifa hili. Mtoto wa Mudi hana mpira, ni uchakubanga chakubanga. Angalia kule wanasema top scorer kwao ule sijui hawa yule. Ana magoli ya penalty 7. Jamani, haoni aibu? Hebu nitajie leo akina Mzize ana goli 13, nitajie kama ana goli la penalty. Mwangalie Dube, magoli 13 ana goli la penalty. Hawa kula na magoli 10 na ngapi? Si 15, penalty 7, magoli ya kawaida 7. Ndugu zangu. Inategemeana Mpanzu anacheza na nani. Alafu niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, alochangia dabi ile kuahirishwa ni Mpanzu, kwa sababu Mpanzu alipomwona Likangalombo mwalimu wake kutoka kule Kongo, Mpanzu akaogopa. Kwa tumwambie mtoto wa Mode, mechi ya tarehe 8 au tarehe 15 aliotaja, sio nenda zetu Rwanda, tarehe 13 kikosi kinaondoka. Kwa hiyo mechi ya tarehe 15 tuitambue kaka. Hiyo mechi ndio maana nimwambia waandishi wa habari, hiyo mechi ya tarehe 15 itakuwa ni bure. Watacheza bodi ya ligi na TFF, kiingilio bure kwa Benjamin Mkapa pale. Tutako zetu maholo ku Rwanda. Nimekwambia tucheze. Nani mtoto wa Mudi muoga? Wewe unafikiri kwa Pilali hivi wewe mwenyewe kwanza haoni aibu kwana nanitaka mimi? Hebu angalia katika michezo minga, michezo minne. Michezo minne hakuna mechi aliyotoka kawaida. Dakika 140 penalty 5. Kwani hebu angalia ninavyopiga pila winome, pila uiangasule, pila lisiokuwa na makando makando. No offside, no foul, no penalty. Sio nielewana. Nimekwambia no penalty, no offside, no foul kaka. Kwa tuambie watoto wa Mode, mimi sio haza kushindana naye. Acha nikamburuze nani JKT Tanzania niingie finali. Kama anahitaji yeye tukutane mimi na yeye. Mwambie naingia finali FA. Lakini kwenye mechi ya tarehe 15 hatucheza, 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 hatuchezi kaka. Nani mtoto Mode abebe kombe na sisi tutazingatia sheria. Sheria ya mwaka 1958 bara 38 kifungu nywi inasema kwenye mchezo husika kwenye tarehe tajwa lazima timu zote zifike. Mimi nilifika, mtoto Mode akashindwa kufika. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mode, kombe wabebi, mechi ya tarehe 15 hatuchezi tena, tuchezi ngo, naongezea tena hapo. Yaani hatuchezi hapo, tuchezi ngo. Alafu na kombe na kombe la Golden Nef lazima tulibebe. Jamani waandishi wa habari, kesi tunaonana. Mimi ndio rais wa Tanzania. Mechi hatuchezi ngo na kombe tunabeba. Mtoto wa Mudi ana msimu huu 2024-25 anavuna makelele, mimi nakwenda kuvuna makombe yote mawili. Kaka, hili ndio pira winome, pira uyangasore, pira baba mkale mwanao. No penalty, no foul, no red card. Mutale. Sasa watoto wa Mudi, ngoja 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 ngoja, inategemeana. Nimemuona wapi kapiga pila papatu papatu, inategemeana. Nimekwambia mtoto wa Mudi kwa hapa Tanzania namfananisha na timu ile kutoka Mbeya ile wanaitwaje walioshuka daraja wale. Nani walioshuka daraja? Ken Gold, wale watoto wa Mudi. Sasa na Ken Gold, utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Mimi nimekwambia huyo Mutale juzi juzi alikuwa anasema Mutale kwamba msimu ujao tupo naye kwa sababu kiwango chake kimeshuka, kaonyesha vimpira vya kawaida kawaida siku mbili tatu kwa kubeba na marefari. Wanasema yuko bora. Sasa nawauliza watoto wa Mode, huyo Mutale aka Saido alochangamka, wamwacha bado wapo naye? Yule ni Saido mtupu, tofauti ni Saido alochangamka kaka. Hamna mchezaji mle amepigwa mle kaka. Nimewambia hebu angalia pila ninaopiga mimi. Baba, dakika ngapi zimepigwa? Dakika 94 tu.